Nikiwa mbele ya wapenzi watazamaji, hii ndio ya. Kwa hiyo nikiwaga mbele yenu, mbele ya macho ya kamera, mbele ya macho ya TV, ndo nakuaga hivi, ili wao wanaona uhalisia wangu na sura ya kazi, sura yangu ya uhalisia na sura ya kazi kwenye kazi.
MKC Media.
Wanatupa hela tuposti kazi za watu kwenye TikTok zetu. Unakuta rafiki yangu kule anakula hela lakini kazi ya watu hatoposti.
MKC Media.
Na ndugu mtazamaji wa MKC Online, upo nami Josiane AK Mama V, na leo nipo ndani ya mjengo, nimeingia tena ambapo nipo na mtu maarufu ambaye ataenda kujitambulisha kwa jina lake. Nikizani mnamjua, lakini pia nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Ataenda kujitambulisha kwa jina. Mambo vipi?
Mimi
Mambo vipi?
salamu.
Upo sawa?
Nipo sawa kivyo hivyo lakini sio sana.
Au niseme shikamo?
Ramaba. Ala hiyo ya bibi. Maraba.
Maraba. Aise, ndugu mtazamaji anataka ajue jina lako.
Mimi jina langu la kufomo na la kuzaliwa naitwa, unataka jina la hospitali ama la kufomo?
Nahitaji jina la kuzaliwa.
Aya, ndo lilo lilo ndo hilo la fomo. Naitwa ECIBA Samaki wa Wazimu.
ECIBA, na jina lako la kazi?
Sio uliuliza jina moya. Si ndio hiyo hiyo jina moya, yani kuanza nizaliwe kukilinike bali nipatie yake hiyo jina. Kisha nilivyokomaa wakanipa tena hiyo jina. Ndo nikakomaa nayo hilo jina. Kwa hiyo ndo niko nayo hiyo jina.
Kona ndo la kazi. Maana mimi nataka nijue la kazi, maana wewe si ni comedian wa hapa kwetu.
Mimi ni comedian. Si ndo jina langu la hilo hilo la kweli na ndo la kazi.
Ah, la ECIBA.
Samaki.
Samaki. Kwa hiyo wewe wanakula.
Mimi hawezi kunila bana. Mimi wote hivyo hivyo wanikula.
Mbona samaki tunaila?
Sio samaki wale mnaowakula nyinyi. Mimi ni samaki jina.
Ah, wewe ni samaki jina. E bana, tunajua kwa muda mrefu unafanya kazi ya comedian, lakini tunatamani kujua hivi ulianza mwaka gani na lini ulianza na ulikuwa na miaka kiasi gani?
Nilikuwa na mwaka uliuliza mwaka wa nilianza nao kazi.
Yeah.
Mwaka ambao nilianza nao kazi ulikuwa ni mwaka 2016. Ndo nilikuwa nafanya kazi ya serious kipindi kile.
Kipindi hicho ambapo ulikuwa unafanya kazi hiyo ulikuwa na miaka ngapi?
Miaka sikumbuki. Kwa sababu hapa mimi bado mtoto sana. Kipindi hicho nilikuwa bado kile kadogo kadogo hivi, kama miaka kama 15 hivi, kama miaka 10 na ngapi, kama 16 ilikuwa, kama sio 16 inaweza kuwa hiyo miaka 15. Ndo nilianzaga nayo kazi hiyo nikakata kwanza mwaka 2019 nikaja nikaanza tena mpaka leo.
Alafu mimi umeni surprise, maana mimi kawaida yangu kila siku ninapokuona na kuona kama mzee fulani hivi ambaye amekomaa, lakini sasa nilipokuja kukutana na huyu ndo ECIBA, mbona nikashangaa, nikashtuka, nikasema huyu ni kweli ni yeye au sio kweli? Maana ulinifanyia surprise. Ningeomba kujua unafanyaje ili uonekane mzee, maana hapa naona upo kijana na kuna ndugu mtazamaji anauliza kweli yule ni ECIBA au?
Ndo mimi huyo hapa hivi ndo ECIBA Samaki, ule mzee wa kipara yule ya kichwa, yule baba wa mandevu mandevu na vile makoti na mkaba ya nani ya turubai. Ndo mie huyo hapa. Kwa hiyo nikiingia kwenye kazi ndo nakuaga vile. Nikiwa mbele ya wapenzi watazamaji, hii ndio ya
Sawa ndugu mtazamaji, sawa, rudilia ndugu mtazamaji.
ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nikiwaga mbele yenu, mbele ya macho ya kamera, mbele ya macho ya TV, ndo nakuaga hivi, ili wao wanaona uhalisia wangu na sura ya kazi, sura yangu ya uhalisia na sura ya kazi kwenye kazi.
Oh, nikuulize, umeoa?
Mimi nimeoa.
Una watoto?
Wawili, wa kike na wa kike.
Wa kike na wa kiume.
Kwa tofauti na kazi ya tofauti na jina ya ECIBA ya kazi, kuna jina lingine ambao wanakuita nyumbani.
Hilo ni jina langu ambalo linakuwaga kwenye Facebook yangu, inakuwaga jina langu la kuzaliwa Espoir. Ndio jina langu la kuzaliwa.
Espoir. Espoir.
Naona uliuliza sana, acha niseme. Mimi ndo Espoir.
Wewe ndio Espoir, maana tulikuuliza la kuzaliwa ukaenda unatukwepa kwepa. Lakini leo nimefurahi kwa sababu nimegundua jina lako ni Espoir.
Espoir de la jeunesse africaine.
Kweli. Basi sawa, ndugu mtazamaji, umeshasikia mengi kutoka kwa ECIBA, umeshasikia majina yake, umesikia majina ya kazi, lakini pia tunaendelea kumfuatilia ili tupate kujua habari mbalimbali kutoka kwake. Hapa kuna swali ECIBA. Swali lenyewe ni kwamba kuna skendo ambazo tunazisikia huko mtaani kwamba sasa hivi haufanyi kazi na GATUZO. Kwa hiyo unaweza ukatuambiaje ili ndugu mshabiki ambaye anakutazama kwa muda huu apate kujua ukweli kati yako na mwenzako?
Unajua Waswahili husema kwamba msema ukweli mpenzi wa Mungu. Mimi acha nimseme ukweli ni kwamba mimi na ndugu yangu, labda watu wanafikiria ni kiki mtandaoni. Hiyo ni reality kabisa, ni kweli, yani serious kabisa, tumeachana mazima. Kwa hiyo anafanya kazi kivyake na mimi nafanya kazi kivyangu.
Hivi kuna sababu zipi zilizosababisha mkawa mmetengana kila mtu akafanya kazi yake?
Mimi nilishindwa na tabia za ule rafiki yangu kwa sababu kuna issue ambazo alikuwa anafanya zinaenda tofauti na akili yangu. Mpaka ilikuwa inafika kipindi tunapewa kazi ya mtu. Sawa? Tunafanya kama ni movie, tunapewa kazi na kuja kuona tu ndugu yangu bwana, tuandike story, tunaandika story, tuende mzigoni. Tukiingia location, mimi hela itakapopita mimi sielewi. Yana watu mwanangu, ule jamaa alisema atatuma bana, subiri tu. Sasa hizo tabia mimi zikaenda zinanishinda. Mwisho wa siku tulikuwa tunapewa kazi ili wanatupa hela tuposti kazi za watu kwenye TikTok zetu. Unakuta rafiki yangu kule anakula hela lakini kazi ya watu hatoposti. Kwa hiyo inakuwa kama ni utapeli sasa fulani. Zile tabia zikawa naona huyu mtu. Kwa hiyo kitu anachofanya yeye inakuwa kinatudharaulisha sisi wote wawili. Akikosea yeye kule na wanachukulia watu kama timu. Akikosea yeye ina maana nimekosea na mimi, kwa sababu tunazoeleka sisi wawili.
Jamani, ndugu mtazamaji ambao ulikuwa hujui tatizo au chanzo, ni kwamba yeye ECIBA amezungumza kwamba ameshindwa tabia za mwenzake, maana tabia zake hazikuonekana nzuri kwake, na ndio maana kila mtu amefanya kazi yake. Kwa hiyo na sasa hivi unatarajia kuwa unafanya kazi na nani? Maana huwezi ukalalisha kipaji sababu ya mtu mwingine.
Mimi na akaunti yangu TikTok inaitwa ECIBA Samaki. Labda wale ambao walikuwa hawajui ndo wajue. Wale ambao walikuwa wananiona kwenye akaunti ya GATUZO wajue kwamba mimi na akaunti yangu tayari inaitwa ECIBA Samaki, na Instagram na Facebook na YouTube yangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi tayari najibeba kibinafsi yani. Ila nina washikaji ambao nafanya nao kazi. Huyu akija mwanangu mimi nataka nifanye kazi, tunafanya.
Sasa hivi una support
Mimi sijaona support.
na kukajitokeza mtu akasema mimi ECIBA nataka nimsapoti, upo tayari au inakuwaje?
Tena nasubiri sana kwa muda mrefu sana tokee mtu afanye hivyo.
Jamani masapota, mnasikia kwamba ECIBA anasema anawakaribisha wote yule ana roho ya kusapoti mtu ili amsapoti, kwamba anaanza kazi yake na anakuambia mtafute kwa ECIBA Samaki, utampata kwenye akaunti zake zote, yupo pale. Lakini pia kabla hatujamaliza, tulitamani kusikia neno moja ambalo utawaambia wale mashabiki ambao walikuwa wanakushabikia. Unajua kila mtu ana shabiki wake. Labda ungetuambia kwamba shabiki zangu 1 2 3, ili wapate kusikia na wapate kucomment pale nini ambacho wanaweza wakakusaidia.
Mimi mashabiki zangu wale ambao walizoea kutuangalia kwanza sisi kama sisi wawili, ni kwamba bwana, chaguo la mtu linatokaga kwenye nafsi yake peke yake. Kwa hiyo wale waliokuwa wananitaka mimi waje kwenye akaunti yangu, na wale ambao labda walikuwa wananipenda kumpitia ule, basi wabaki kule, kwa sababu usiforce yani. Bora mtu bwana, mimi nakutakaga mshikaji, Ananifuata. Kitu kikubwa ni kusema nahitaji support yao, kwa sababu mi mwenyewe bila wao sio kitu yani.
Jamani, msapoti ECIBA. Lakini pia ECIBA amesema kwamba ataanza kufanya kazi peke yake, lakini nataka nimuulize kwamba hakuna changamoto yoyote ile unayoiona kipindi ambacho utakuwa unafanya kazi mwenyewe, maana umezoea mkifanya wawili.
Mimi naweza nikasema kwamba nilianza kazi hii kwanza nilikuwa peke yangu. Japokuwa tumekuja tukaanza kushirikiana na mshikaji, lakini mimi naweza peke yangu. Na pamoja na vijana wenzangu ambao watakuwa wanajitolea bana tufanye kazi, mimi nitakuwa nafanya na hao hao. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengi ambao mnatuonaona tunafanya mara akafanya na ule, mara akafanya na huyu, wasanii ambao hawajulikani. Mimi hao ndo nitakuwa nafanya nao kazi yani.
Kwa mtu akija akijitokeza kwamba ECIBA, mimi nataka nifanye kazi na wewe, upo tayari?
Mara nyingi ndo nafanyaga hivyo. Yaani mtu akiwa na kazi yake akiniita bana 1 2 3 naenda. Yani najifanya niwe free, nisijibane. Ila siku nikipata support ndo labda pengine nitajibana. So umeona Kaluta kule yuko chini ya usimamizi wa mtu, hawezi kufanya kazi tofauti na bosi wake na akaunti yake anaifanyia kazi. Kwa hiyo na mimi ikifikia kipindi kile basi sitokuwa na natoka toka sana.
Asante sana ECIBA. Ndugu mtazamaji ambaye ulikuwa nasi, umesikia alivyosema ECIBA kwamba sio kiki wanaofikiria kwamba ni kiki kati yake na GATUZO, bali ameongea ukweli ambao upo, ambao unaendelea kuongelewa. Ukweli ni huo kwamba wametengana, lakini sio kwamba ni kiki. Wametengana kwa sababu fulani fulani za kutokuelewana. Tulitamani uambie mashabiki neno moja tu ambalo litawafurahisha.
Naweza nikasema mimi sasa hivi sina neno la kufurahisha kwa sababu mimi nauguza. Mamangu mimi anaumwa sana yani. Sijui alichukua kama alipitaga wapi, alipigwa mlambo kwenye mguu wake kama wa kushoto hivi. Alipiga kwa hiyo mguu unakuwa unavimba vimba yani. Kwa hiyo wale wote ambao wanatusupport sisi, mimi bado naomba msaada kutoka kwao. Naomba msaada nimtunze mamangu. Unajua sisi ni watu ambao tulikoma komaa, mafaza tujui waliendaga wapi. Kwa hiyo ule ndo silaha yangu, ndo kila kitu kwangu.
Sawa ndugu mshabiki, umesikia kwamba ECIBA anauguza mama yake ambaye ana maradhi ya mguu ambaye amepigwa mlambo. Basi wewe ambaye unaweza ukamsapoti au ukaweza kumsaidia, ni kuombe mtafute. Labda ECIBA tukuulize, wanaweza wakakutafutaje na wakakupata wapi?
Mimi kwanza naishi zone ya 14. Nakaa kule kama ndo CDC. Mimi ni deklasa pia. Nilipewa mpaka na udeklasa wa zone ya 14 kule. Kwa hiyo labda pengine kwa njia ya rahisi ambayo unaweza ukanitafuta, mara nyingi natumia namba yangu ambayo inapatikana muda wote ni ya 067 947 9 222.
Labda unaweza ukarudilia, kuna yule anakuwa anasahau kuandika.
Niseme na Mfransa 067 9 4 7 9 DDD. Kwa hiyo ndo namba yangu hiyo, kila muda wote nakuwa iko hewani. Kwa yote yule ambaye anahitaji kunipa support ili nimuuguze mamangu.
Jamani ndugu mshabiki ambaye unaweza ukapata kidogo cha kumsaidia ndugu yetu hapa ECIBA, shabiki wako, mtu wako, tunakualika umpigie simu kwenye kupitia hizo namba ambazo ametoa hapo na address ambayo alienda kuitoa ili upate kumsaidia angalau. Labda kuna neno ya mwisho ambao unaweza ukawaambia watu wote ambao wanakutazama muda huu.
Acha niwaambie kwamba unajua huyu Mungu aliumba mbingu na Mungu Shanjiru Karu. Ni kwamba ni wetu sote na tuzidi kuombeana mema hapa duniani, tuombeane maisha marefu ili tuzidi kufanya kazi kubwa zaidi katika, kama vile ndoto zetu zinavyofikiria. Na wasisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment TV yetu hii ya MKC Media Online. Na mimi hapa ni mtangazaji wenu. Na hii tu sawa tu.
Asante sana, asante sana wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho, na leo tumefikia Ukingoni, na nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ulikuwa na mimi Josiane AK Mama V, nyuma ya kamera tunamuona J0. Bye.
MKC Media.